Habari mpenzi mtazamaji wa Yegowasu TV. Hapa ni SDA Kamunyonge katika halmashauri ya manispaa ya Musoma mjini mkoa wa Mara. Tuko hapa leo kwa jambo kubwa sana ambalo linatokea kama unavyoona ni tamasha la uimbaji na shukrani kwa Mungu. Natamani tufahamu unaitwa nani?
Naitwa Pastor William Dede, mtaa wa Mukendo hapa Musoma.
Pastor William Dede, tunafurahi kukutana na wewe. Tuko hapa kwenye tamasha kubwa sana la uimbaji na shukrani mbele za Mungu. Je, unaweza kutuambia tamasha hili linahusiana na nini hasa?
Tamasha hili hasa limehusisha kanda nzima ya Musoma ya makanisa ya Waadventista wa Sabato ambayo ina mitaa karibu 7, na kwaya zilizohudhuria hapa ni zaidi ya kwaya 32 ambazo zimekuja kumsifu Bwana. Na hili ni tamasha la kumshukuru Mungu na kumwimbia sifa sana. Katika kongamano hili ama tamasha hili tunaye mkurugenzi wa idara ya muziki katika jimbo la Mara, lakini pia tumemwalika askofu wetu mkuu wa jimbo la Mara, Mchungaji Joseph Matongo, ambaye ndiye atakuwa mhutubu mkuu na atatoa hotuba hapo baadaye ya kutia moyo waimbaji.
Nashukuru sana. Kwa hivyo watu wategemee mambo makubwa sana katika tamasha hili la muziki, uimbaji pamoja na shukrani kwa Mungu.
Ni kweli watu wategemee kubarikiwa, lakini watu wategemee pia kupata nguvu za kutembea pamoja na Bwana katika maisha yao.
Unawaambia nini watu ambao wanatutazama wakati tamasha hili ndo linaelekea kuanza?
Kwa kweli nawaambia watazamaji kwamba wakae mkao wa kubarikiwa, na wale walio mbali katika kutazama, lakini walio karibu wasogee ili waweze kuvuna baraka tele katika kituo hiki cha tamasha la muziki Kamunyonge 2026.
Nakushukuru sana mchungaji, Mungu akubariki sana, uendelee na majukumu yako.
Asante sana.
Nashukuru sana. Basi kama ulivyoweza kumsikia mchungaji William ametupa machache ambayo yatajiri mahali hapa katika tamasha hili la uimbaji na shukrani kwa Mungu. Na kusi ambatana nami katika tukio hili ili tuweze kupata yale ambayo Mungu anakusudia tupate.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya 16 na ule mstari wa 25. Mniruhusu nisome kwa niaba yenu. Lakini panapo usiku wa nini? Tuko pamoja. Panapo usiku wa manane, Paulo na nani? Na Sila walikuwa wanafanya mambo mangapi? La kwanza, wakiomba na kufanya na kumsifu Mungu. Alafu palikuwepo na audience.
Hadhira yao ilikuwepo, ambao ni wafungwa wenzao. Biblia inasema na wafungwa wengine walikuwa wakifanyaje? Wakisikiliza. Kwa hiyo mazingira ya ibada yao hayakuwa Kamunyonge. Mazingira ya ibada yao hayakuwa kule Nyakato. Mazingira ya ibada yao hayakuwa makao makuu ya conference yetu pale Makoko. Not at all. Eneo lao la ibada lilikuwa gerezani. Na hapa ndipo ninapata pendekezo kwa waimbaji wenzangu. It doesn't matter where you are. Haijalishi wapi ulipo, praise and worship. Sifu na kuabudu. Haijalishi unapitia changamoto gani za kiuchumi. Haijalishi unapitia jambo gani gumu katika maisha yako. As long as Mungu apatie nafasi ya kuishi, mpatie sifa Bwana. Malalamiko kwenye mziki sio sehemu yetu. Yaani kila changamoto ina fursa. Kwa hiyo Paulo na Sila wakajua, kwa sababu Paulo alikuwa ni mwanasheria, angetafuta tu sheria ya kumnusuru pale. Akasema haita work hapa, haitafanya kazi hapa. Hapa agenda ya kutibua hali ya hewa. Halo? Yaani waimbaji mnaambia hivi, huyu jamaa ametusaidia sana. Yaani akasema ili kwamba tutibue hali ya hewa wajue tupo. Akaambia dogo Sila una sauti ya ngapi? Sila anambia bwana mimi napiga soprano. Haya, piga soprano. Mimi nitatandika alto moja balaa. Hello? Alafu kiteleka. Sila anambia mzee, kwani kuna hoja gani? Akasema sikiliza nikwambie, there's power in music. Biblia inatuambia fungu la 27, yule mlinzi wa gereza akafanyaje? Akaamka. Naye alipoona ya kuwa milango imefanyaje? Alifuta upanga, akataka kujifanyaje? Yule adui yako, sikiliza, yule adui yako huwezi ukapambana wewe. Ndio maana neno kuu, theme yetu, moto wetu kama Mara Conference, tunatembea na neno nasema Mungu ndiye nini? Mungu akiwa nguvu yako, chakula cha Mungu ni sifa. Mungu hatumii ugali na nyama. Mungu hatumii matembele. Mungu hatumii pilau ili kwamba aishi. Mungu anaishi kwa sifa.
Na hapa tupo na mheshimiwa, tunatamani ajitambulishe na tuweze kuendelea. Mkuu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Unaendeleaje na hali yako?
Naendelea vizuri kabisa. Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Tunatamani tukufahamu ni unaitwa nani na cheo chako pia.
Kwa majina naitwa Mchungaji Eli Mshitu, mkurugenzi wa huduma za muziki Mara Conference.
Asante, mkurugenzi wa huduma za muziki Mara Conference. Tunatamani kufahamu kwa nini tuko hapa kwenye tamasha hili.
Leo tumefika hapa kama wanamuziki wa Mara Conference kwa kusudi moja. Tumetafakari baada ya kuwa mwenyekiti wetu Mchungaji Joseph Matongo alipoleta njozi ya kumshukuru Mungu kwa safari ya mwaka 25 kuingia 26. Alitupendekezea wazo hilo ya kwamba tuwe na siku maalum ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi kama idara tukaamua kuli translate hilo wazo lake tukalitengeneza katika ubora huu, na ndio maana leo kama kanda ya Musoma yote imekuwa na kwaya karibia 32 wamekutanika kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyofanya mwaka wa 25 kuja mwaka wa 26. Ndiyo kusudio la siku ya leo.
Asante sana Askofu, tunaona makusudio katika tamasha hili ni makubwa sana. Wapo watu wengi wanatutazama kupitia Yegowasu TV, wako nyumbani. Je, wategemee nini katika shughuli zinazoendelea? Mungu wategemee Mungu awafanyie kitu gani?
Cha kwanza, kwa sababu ni tukio la shukrani na tunamwabudu Mungu, hatuna mwingine. Cha kwanza ni katika sifa za nyimbo Mungu anatoa baraka zake. Kwa hiyo watarajia kwamba katika tukio hili litawavuta watu karibu na Kristo. Lakini kama nyimbo zilivyo ni dawa, kuna watu watapona katika nyimbo hizi, lakini pia tutaendelea kukuza karama za watu. Kwa hiyo tukio hili ni tukio la kujitengenezea mibaraka kwa Bwana ambaye ametuita kwa ajili ya kusanyiko takatifu kama hili.
Asante sana. Tukio hili limefana tangu limeanza. Je, walioko nyumbani wategemee kwamba jambo hili litaendelea au litakomea hapa?
Kwa sababu ni swala ambalo liko ndani ya damu za watu, halitakoma. Tutaendelea mara kwa mara, tutaendelea kuliratibu kupitia kanda zetu, kwa sababu kuna kanda karibia 11 katika jimbo letu. Kwa hiyo hii kanda imekuwa kanda ya kwanza kuanza. Juma lijalo tutakuwa tuko Balili, kanda ya Bunda, tutafanya tukio kama hili. Kwa hiyo ni endelevu kwa jimbo zima.
Je, katika tukio hili mmeandaa kwaya zilizoalikwa ni za mkoa wa Mara peke yake ama zimevuka mipaka ya mkoa wa Mara?
Ni kwaya za kanda ya Musoma mjini tu, kwa sababu tunaishi kwa kanda katika jimbo letu. Kwa hizi unazotuona kwaya karibia 32 zinatoka ndani ya kanda hii ya Musoma.
Tunatamani kufahamu unaitwa nani na nafasi yako ni ipi?
Ninaitwa Mchungaji Joseph John Matongo ambaye ni mwenyekiti wa conference ya Mara.
Askofu Matongo, mwenyekiti wa conference ya Mara, ili ni kama jimbo kama sikosei. Watu wategemee mambo gani katika tamasha hili kubwa ambalo tumeliona tangu asubuhi?
Ya kwa kweli tamasha hili limeandaliwa makusudi kabisa kwa ajili ya shukrani kwa Mungu kwa namna ambavyo ametuvusha salama katika mwaka uliopita. Na sivyo tu, tumetamani kuwajengea waimbaji wetu uwezo, lakini pia kuwajengea umoja na mshikamano, tukijua kwamba kazi ya kuimba inahitaji nguvu za kiroho. Kwa hiyo tunajaribu kuwajengea kwamba lazima waweze kumtegemea Mungu katika hali zote. Vinginevyo wakifanya bila Mungu hawezi wakatembea. Kwa hiyo tunawaelekeza kwamba Mungu hasa ndiye nguvu. Wanapokuwa wanawekeza kwa maombi wakasoma neno, basi nyimbo ziwe sehemu za kuwasogeza watu karibu kabisa na Mungu, lakini wakati huo zikiandaa kwa ajili ya umilele.
Asante sana. Mambo kama haya yanapotokea huwa kuna changamoto. Je, ni changamoto gani wewe kama askofu umekutana nayo katika kuandaa jambo hili?
Ya, asante kwa swali zuri. Changamoto huwa zipo, ni kweli. Changamoto kubwa ambayo inaweza kuwa imejitokeza katika kuandaa kongamano letu hili ni ule umbali kutoka eneo moja kuja eneo jingine. Lakini tunashukuru kwamba waimbaji wetu walikabili changamoto hii na kwa gharama zao wakaamua kujisafirisha mpaka maeneo haya kwa sababu tu ya hamasa ambayo walikuwa nayo ya kuja kumtukuza Mungu katika kongamano kubwa la namna hii. Pamoja na hiyo kuwa na changamoto kwamba namna gani wataweza kupata chakula, lakini hilo pia Mungu akafungua njia na wamekula na kusaza katika siku ya leo.
Hakika tumeona watu wamekula na kusaza, hata mimi mwenyewe nimekula na kusaza.
Bwana atukuzwe.
Amina. Sasa nina jambo moja la mwisho la kukuuliza mahali hapa. Je, hawa watu ambao wako hapa wamefurahia, je, wategemee jambo hili litaendelea ama litaishia hapa? Na je, hii ni mara ya ngapi jambo hili kufanyika?
Asante kwa swali zuri. Hili jambo kwa kweli wategemee kwamba litaendelea, na ni kutoa wasiwasi kwamba linafanyika katika kila kanda. Tunazo kanda ambazo hazipungui 9 katika jimbo hili. Kwa hiyo Jumapili ijayo tena tarehe 11 tutakuwa tukio kama hili katika kanda ya Bunda. Kwaya zote za wilaya ya Bunda zitakuwa pale. Leo tulikuwa tuna manisipaa ya Musoma hapa. Kwa hiyo jambo hili linaendelea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kuwajengea waimbaji wetu uwezo, lakini pia kuonyesha kwamba wanapaswa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ni jambo endelevu, litaendelea kuwepo.
Natamani uwakaribishe watazamaji wa Yegowasu TV, uambie tukio linalokuja wakaribie kwa kiasi gani na mmeliandaje?
Ya, asante ndugu mtangazaji, nitumia nafasi hii kwanza kuwashukuru watazamaji kwa kufuatilia tukio hili, na hata hivyo niwaalike kuendelea kutoa sadaka zao za shukrani kwa Mungu kwa kila ambacho amewatendea kwa mwaka mzima. Lengo la tamasha hili ilikuwa ni kushukuru waimbaji wetu wametoa sadaka zao. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote ambao mnafuatilia, mjifunze kushukuru, maana wengi wamekufa, wengi wamepata ajali, lakini wewe na mimi tuko salama leo.
Kwa hiyo tujifunze kutoa shukrani kwa Mungu kwa wema na ukarimu ambao amekuwa akitutendea.
Askofu, nakushukuru sana, Mungu akubariki, nikutakie majukumu mema.
Asante, Bwana awabariki.
Asante sana. Mtazamaji wa Yegowasu TV, kama ulivyosikia askofu na muandazi wa jambo hili kubwa sana ambalo limetokea mahali hapa amewakaribisha. Jambo lingine litatokea pale Bunda na amesema ni wiki ijayo. Poleni na ongeleni na jambo hili kubwa ambalo mmeliandaa.
Asante sana.
Tunatamani ujitambulishe, wewe ni nani na nafasi yako ni ipi katika tukio hili?
Ninaitwa Grace Magomere, mimi ni katibu wa kwaya Kamunyonge.
Katibu wa kwaya ya Kamunyonge, karibu sana mama.
Asante sana.
Tunatamani kufahamu kwaya yako, maandalizi mlivyoyafanya, maana tunaona tukio limefanya, maandalizi yenu yalikuwa ni ya kiasi gani?
Kiukweli maandalizi yetu tumeyafanya si kwa muda mrefu sana, lakini imebidi tutumie muda mfupi, lakini kwa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni bora katika ibada hii ya kumshukuru Mungu.
Mkuu, Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wote.
Amina. Natamani kukufahamu unaitwa nani na nafasi yako ni ipi katika jambo hili?
Naam, kwa majina naitwa Mwalimu Elifas Kauswa, ni mwalimu wa kwaya ya Mshikamano Musoma, mtaa wa Kigera.
Mwalimu wa kwaya ya Mshikamano Musoma, mtaa wa Kiela, kama sijakosea. Natamani kufahamu kutoka kwako maandalizi yako kuelekea kwenye jambo hili kubwa yalikuwaje?
Hakika jambo hili lilikuwa jambo la pekee sana wakati tunapata taarifa ya kwamba tunapaswa kuwa na tamasha la music ambalo litafanyika ndani ya kanda yetu ya Musoma. Na hivyo tulifanya maandalizi, tukapokea jambo hili vizuri. Kama mwalimu ambaye nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viwango vya waimbaji vinakaa sawa. Kwa hiyo tulifanya maandalizi vizuri kwa ajili ya kuja kumsifu Bwana siku ya leo.
Tu ama kitu gani kingine mlikitazamia sana sana?
Hapana, maandalizi yetu ilikuwa ni kuja, kuna jambo kubwa ni kuja kumsifu Bwana. Tulikuwa tumeandaa nyimbo ambazo nyimbo za kusifu, nyimbo za shukrani, nyimbo ambazo zinatia moyo katika utumishi na nyimbo ambazo zinaelekeza marejeo ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hivyo tulijiandaa katika muktadha wa kuja kumsifu Bwana na kutoa shukrani kwa Bwana. Kwa hiyo tulikuja kwa ajili ya ibada, si kwa maburudisho.
Asante sana. Na kweli tamasha hili limeenda kwa jina la tamasha la uimbaji na shukrani kwa Mungu. Hivyo uko sawa sawa kabisa. Asante sana mtumishi, Mungu akubariki sana. Unaweza kuendelea na majukumu mengine. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Tunatamani kufahamu majina yako na kwa nini tuko hapa.
Mimi naitwa Lawi Sagati Mafwimbo. Tuko hapa kwa ajili ya tamasha la mziki kwa makanisa ya Musoma mjini.
Tuko hapa kwa ajili ya tamasha la mziki na shukrani kwa Mungu kwa ajili ya makanisa ya Musoma mjini. Je, jinsi gani Mungu amekutokea katika tamasha hili?
Nina furaha kwanza. Mungu amenitumia vizuri kama muumini wa makanisa ya Waadventista wa Sabato na mwimbaji wa kwaya Nyakato Musoma. Mungu amenitumia vizuri sana. Nimebarikiwa sana na tamasha la leo. Kwanza kabisa nimebarikiwa na neno ambalo limetolewa na ufunguzi na kiongozi wa kwaya wa conference, na pili nimebarikiwa na kwaya zote ambazo zimehudumu hapa, zimeimba vizuri kwa kweli, tumemtukuza Mungu. Na kwa mwanzo huu ninaamini kazi ya Mungu itaendelea vizuri hapa Musoma na duniani kote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Natamani kukufahamu na watazamaji wanatamani kukufahamu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Godian Kechi Mikwaya, ni mwalimu wa kwaya ya Iringo SDA Church.
Mwalimu wa kwaya ya Iringo. Bila shaka kwaya yako imehudumu mahali hapa.
Ndiyo.
Maandalizi yenu yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa vyema kwa sababu tulipokea taarifa mapema, kwa tulijiweka sawa, tukafata utaratibu ule ambao tuliwekewa, kwa sababu kuna nyimbo ambazo walihitaji watu waimbe, maudhui yale yaliyokuwa yanahitajika. Kwa tulifanya hivyo na ndio maana tunafurahi tumekuja.
Binti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Resti Winston, natokea katika kanisa la Makoko. Mimi ni mwanakwaya ya vijana kanisa la Makoko na pia ni muazini wa kwaya ya kanisa ya Makoko.
Wow, amejitambulisha vizuri kabisa na nimefurahi kusikia yeye ni muazini wa kwaya ya Makoko ya vijana. Umejifunza nini katika tukio hili kubwa?
Cha msingi nilichojifunza katika tukio hili ni kumsifu Mungu kwa kicho mbele zake.
Umeniambia wewe ni muazini wa kwaya. Je, kwaya yako ilikuwepo hapa
Ndiyo ilikuwepo.
na imefanya huduma?
Ndiyo.
Maji wa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Na sasa tunatamatisha tukio hili kubwa kabisa, na sisi tulikuwa hapa tukikuletea matangazo haya ambayo wewe ulikuwa ukiyafuatilia. Si mbaya ukiendelea kutufuatilia katika matangazo mengine. Tutakuwepo pale Bunda kwa ajili ya kukuletea tena matangazo haya pale Bunda, na tunatamani sana kuwa na wewe ukitufuatilia, ukitazama kile ambacho tunakuambia, na Mungu ataendelea kukubariki sana. Mimi naitwa Ngaina Dickson, ni mtangazaji wako wa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Karibu sana, endelea kufuatana nasi, usiache kusubscribe, usiache kulike na usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.